Kwingineko ni afueni kwa wanafunzi wa shule yenye mahitaji spesheli ya Chakombero, wadi ya Busali, eneo bunge la Sabatia, kaunti ya Vihiga, baada ya wakfu wa M-Pesa kutoa ufadhili wa milioni 50 kwa ujenzi wa miundo msingi kwenye shule hiyo. Kwenye hafla ya kuweka jiwe la msingi la ujenzi shuleni humo, wito umetolewa kwa serikali kuhakikisha wanafunzi wote wenye ulemavu wananufaika na masomo. Ni kama anavyotupasha Sheldon Asahulu.
Pia kuweka jiwe la msingi iliongozwa na msimamizi mkuu wa masuala ya sheria katika kampuni ya mawasiliano ya Safaricom Wangechi Gichuki, jumla ya shilingi milioni 50 kutoka wakfu wa M-Pesa zikilengwa kutumika katika ujenzi wa madarasa mapya, maabara ya kidijitali pamoja na miundo misingi mingine.
We will also fund the renovation of the grade 1 to 9 classrooms, the multi-purpose hall, and the dormitories. Additionally, we will improve water, sanitation, and hygiene by building a new ablution block for all the students and staff. This investment aligns with our Sustainable Development Goal number 4, which is investing in education.
Ni sheria iliyohudhuriwa na Tesi Musalia ambaye ni mwenyekiti wa wakfu wa Musalia. Katika hotuba yake ametaja kuwepo haja kwa serikali kufanyia marekebisho kanuni na miongozo ya elimu ya wanafunzi wenye mahitaji spesheli ili watoto wenye ulemavu tofauti waweze kunufaika na elimu katika shule zenye mahitaji spesheli.
Appeal to the government for the review of the basic curriculum framework to accommodate other categories of special needs and disabilities such as dyslexia, autism, emotional and behavioral difficulties, and other health issues like epilepsy. Collective efforts from all of us will ensure that every child, regardless of their ability, has access to quality education.
Mwalimu mkuu wa shule hii Charles Otieno anasema ufadhili huu umefika wakati mwema, kwani shule hii imekuwa ikikumbana na matatizo mengi na hata kuchangia idadi ndogo ya wanafunzi wanaojiunga na shule hiyo.
The project shall create a friendly learning environment that shall enhance opportunity of acquisition of knowledge, skills, and attitude to these children for self-reliance and for self-independence. The project shall provide an environment suitable for physical, social, and emotional growth of these children upon completion. The project shall provide an environment conducive for the rehabilitation of the learners with emotional and behavioral disorders upon completion.
Wakati huo huo, jamii imeendelea kuhimizwa kukomesha unyanyapaa kwa watoto wenye mahitaji spesheli, badala yake wapewe nafasi na haki ya kupata elimu.
Na sisi tunaambia wazazi kwamba tukalete hawa watoto tuwapatie nafasi yao, wako na haki.
It is very important that you bring your children to a school that will cater for their special needs. Don't keep them at home. Don't be embarrassed about them. It is part of life.
Wakfu wa M-Pesa umeahidi kuendelea kuwekeza katika sekta ya elimu, hii ikiwa mojawapo ya malengo yake kama kampuni ya Safaricom.
We'll continue at Safaricom, we will continue to support the schools across the country with infrastructure, focusing on the neediest cases just like this one.
Nikiripotia West TV kutoka shule yenye mahitaji spesheli ya Chakombero iliyopo wadi ya Busali, eneo bunge la Sabatia ya kaunti ya Vihiga, jina langu ni Sheldon Asahulu.